Serikali ya awamu hii ya sita imetoa zaidi ya milioni 100 kwa lengo la kujenga vyumba vinane vya madarasa na matundu 12 ya vyoo katika shule ya msingi Bweni kata ya Kanga, kufuatia shule ya awali wanayotumia sasa kuwa chakavu na hatarishi kwa matumizi ya wanafunzi na walimu. Wakizungumza baadhi ya wazazi waliokuwa wakijitolea katika mwendelezo wa ujenzi huo, wameshukuru serikali pamoja na kueleza kukamilika kwa shule hiyo itakuwa chachu ya kuongezeka kwa ufaulu kwa watoto wao, kwani kwa sasa wanatumia madarasa chakavu kiasi ambacho watoto wao wakiwa shuleni wazazi wanatandwa na hofu ya usalama hasa kipindi cha mvua.
Kweli hali ya sasa hivi ya shule yetu hii ya zamani ni mbovu na inahatarisha amani kwa wanafunzi wetu pamoja na walimu. Wakati wote inaponyesha mvua ya upepo, basi ni hali ya hofu kwa wananchi.
Sasa hivi tunashukuru serikali ya kijiji na wananchi wameamua kwamba kuihamisha ile shule kuipeleka sehemu.
Tunashukuru kuwepo kwa shule hii kujenga huku, kijiji kinaendelea kupanuka zaidi, maana kila inapojengwa shule kijiji kinaendelea mbele zaidi. Linapotokea msaada kama huu, tuwe pamoja kushirikiana ili kijiji kipanuke zaidi.
Hassan Pango ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia, amewataka viongozi wanaosimamia ujenzi huo kutoa ushirikiano kwa wananchi wanaojitokeza kujitolea hasa kwenye ununuzi wa vifaa na kutoa taarifa kwa wakati ili waweze kufanya kazi kwa muda stahiki na kuendelea na utafutaji wa riziki katika familia zao.
Unapoagiza mchanga au unapotoa ahadi kwa viongozi wenzako, alafu ahadi ile isipotekelezeka kwa muda mwafaka uliotakiwa, wananchi hawa wameacha shughuli zao, wameacha majukumu yao kwa niaba ya kuja kujitolea katika mradi katika maeneo yao. Tusiwavunje moyo ili wananchi hawa waweze kujitolea katika sehemu yao ya kujitolea, baadaye wakafanya majukumu yao ya kutafuta riziki na kusaidia familia.
Kutoka Kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.